Kiukweli, apataye mke mwema hupata kitu chema. Mafanisi wangu, hii nayo kuna wengine hawataamini. Hii nayo kuna wengine hawataweza kuamini kabisa, lakini naomba uamini kwa sababu nishakuambia mimi. Annita, Annita. By the way, ni kweli vile Biblia inasema apataye mke mwema hupata kitu chema. Alafu tena Waswahili wakasema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Hicho ndicho kimenifanya mpaka nimesema Senior Dave, akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Kiukweli, kiuhalisia kabisa, ukiangalia wanawake wengi ambaye kwa mfano mgogoro imetokea kwa familia wakaweza kuachana, ni kawaida, ni mambo ya familia, tunaelewa. Anaweza akaamua kurudi kwako wakati ameona kwako ni kuzuri, mambo yako yameenda vizuri, that is when ataamua kurudi. But mimi nashukuru na kumfurahikia Annita, maana ameamua kurudi na ameamua kwanza, hajasema kama anarudi, but amesema anataka kusupport Senior Dave when things are too tough, anataka kuingilia kati ili aweze kusaidia. That is when ninasema akufaya kwa dhiki ndiye rafiki, sio yule mwenye ataangalia wakati hali ni nzuri, wakati vimeundwa mpaka vinanogea, ni vitamtamu, ndiye anataka kujilete. Wewe ni mpumbavu. Lakini sasa nimesema Annita ni machua na ni mtu mwenye anachua kile ambacho anakifanya, na ni mtu mwenye anaweza akajitegemea mpaka akafanya mambo makubwa kama haya. Hili litakushangaza. Sikiliza kwanza niweze kukuelezea step to step ili uweze kuamini na usishangae yale ambayo nakuambia. Na kwanza kabla sijaendelea, kama kawaida vile ninawaambia, afya zetu vile tunakaa siku baada ya nyingine inadepend na vile tunakula na kile kitu ambacho with our daily life exactly. So kama kuna magonjwa ambayo yanasumbua sana siku hizi ni magonjwa sugu, ulcers. Video zenye zimepita nimezungumza kuhusu joints ambazo zinauma, magoti yanauma, hizo ni arthritis na mambo mengine, dawa ninazo. Na sasa hivi nataka kuwekea picha hapa. Hii ni ya ulcers kwa tumbo. Tumbo linachoma. Sometimes hata maji yanaweza yakatoka machungu kwa tumbo yakipanda hivi. Unasikia uchungu sana. Mtu mwingine tumbo linaweza likafura au chakula, lakini usikii kukula. Na tumbo limefura tu. Mara unaambiwa usikule chakula chenye kiko acidic, marawe, sukuma na vitu zingine, achana nayo. Mambo kama hayo ukiweza kumbana nayo, namba yangu ya simu iko hapa, pigia mimi, dawa unapata, na ni dawa ile ya uhakika ya kukutibu mpaka unapona kabisa, sio ile ya kutuliza halafu tena kesho na kesho kutwa unarudilia katika ile hali ulikuwa nayo. Ni dawa ya uhakika, ukikunywa unajua unatibu chanzo na unapona kabisa. Turudi kwa Annita. Nimesema na mimi huwa kawaida ninawaambia jambo jema linapofanyika tuseme ni jema. Na pia ninakumbuka hata Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Sasa basi kama mimi nimeangalia mpaka nimeridhika, nimesema kile ambacho amekisema atafanya ni kitu kizuri, mimi nasema tu, sitaki kunyamaza nacho. Nasema najua kuna wengine wanaweza nipiga mawe hapa, lakini kabla hujaweza kunikomentia vibaya, sikiliza kwanza kile ambacho ninakizungumza na ujaribu kufikiria na wewe. Manake naweza nikaongea ni sawa. Familia ya Senior Dave ilikuwa imeseparate. Hiyo si siri. Tunajua sisi sote ilikuwa imeseparate. Sasa unaponiambia nisiseme wakati jambo nzuri linafanyika, ina maana wewe unamtakia Senior Dave mabaya. Sasa mimi ninasema Senior Dave, mke wako Annita, manake bado mimi ninajua ni mke wako, maana hujanionyesha mwingine ukaniambia huyu sasa ndiye mke wangu, hujatuonyesha. So what I know, Annita is still your wife. Ameamua kukusaidia. Na mimi nilitengeneza video nyingine nikasema sawa, Senior Dave sasa hivi yuko na shida, na nikawaambia by the way, wacha niacha kutumia shida, nikasema nitumie shida changamoto, china changamoto sio shida. Maana nikitumia shida ni kama ni mtu mwenye anaenda kuanguka, maisha yamemlemea, lakini sio hivyo, ni changamoto ya maisha. Na changamoto, kila mtu huwa tunapitia changamoto hapa na pale, kila mahali changamoto siko mingi sana. Nikawaeleza vizuri, Senior Dave hata yeye ako na uwezo, angeweza kulipa ile pesa ya ile gari yote ikalipika, but ile kitu imemkujia, yani abrupt, ni kitu chenye hakuwa amepangia. Wezi wamekuja, wameipa gari, wameng'oa milango ya nyuma. Nikajaribu kukuelezea hiyo milango yenyewe si 1 plus 2, ni pesa mingi. Taa ya gari peke yake utaambiwa ni 20,000. Sasa angalia hizo taa zote siwekwe, milango ya nyuma iwekwe, bonnet iwekwe, sijui injini isafishwe, itolewe chumvi, fanya nini, kile ambacho kimeharibika kitengenezwe. Hiyo pesa ikafika hapo almost 200,000. Unaona? Sasa hata wewe mahali huko mtu akuje sahi akwambie kuna shida imetokelezea mahali fulani na hiyo shida inataka kutatuliwa na 200,000. Unaweza ukaona ni sawa, uko sawa, uko na pesa, lakini at that time una hiyo pesa. That's why nasema hii ni changamoto ambayo ilikuwa imempata Senior Dave. Lakini nimefurahikia maana nimeona mashabiki, mafans wamejaribu tu kulia na Senior Dave, lakini hawajasema wacha tumchangie ili aweze kulipa hiyo pesa. Hatujaweza kufanya hivyo kama mashabiki. But sasa Annita ametokelezea na amesema ako ready kusaidia Senior Dave katika hali hiyo, na akauliza aweze kuambiwa kwa comment section ama njia yote ile, hilo jambo ambalo anapanga kulifanya ni zuri ama ni mbaya. Mimi nakuambia Annita, go on, fanya hivyo hivyo. Kuna siri katika kusaidiana kwa njia kama hii, na mwaso mkiwa nyinyi ni familia ambao mumekaa kwa muda mrefu, mumesaa pamoja, halafu all of a sudden yakatokea yaliyotokea, lakini haikutokea sasa ndio tuambiwe sasa Senior Dave angekuwa amekuja hapa atuambie sasa mimi nisafanya divorce officially, Annita si mke wangu, na atuonyeshe mke wangu ambaye nimempata ni huyu, basi tungejua. Akiweza kuja saa hii aseme I want to help my husband, tutasema hapana, yule si mume wake. But kufika saa hii sisi tunajua mke wa Senior Dave ni Annita na ametokelezea amsaidie. Iko shida? Iko shida? Mimi sioni kama iko shida. Kama wewe uko hapo mahali unaona iko shida, wewe niambie, comment useme kuna shida katika kumsaidia, na uniambie ni shida gani ili tuweze kujua ni shida gani Annita akimsaidia Senior Dave. Maana hajarasimishwa, hajaambiwa msaidie, yeye mwenyewe amesema kutoka kwa ile kazi ambayo amefanya na kutoka kwa ile biashara yake ako na pesa, asafanya mahitaji yake yote, ameyasort na bado amebaki na fedha zenye anaweza akamsaidia Senior Dave. No problem. Annita, go on. Mimi naweza nikakwambia endelea, songa mbele. Kama ni Senior Dave, piga yeye simu, zungumza na yeye, don't fear, wacha kumuogopa. Ukisema eti sasa hutampigia utatafuta sijui Dante, ujaribu kutafuta Chambe ili aweze kumuongelesha penye umemwambia. No, mpigie wewe, ni mume wako. Call, mwelezee. Hata Chambe unasema umpigie Chambe saa hii amekuwa kidnapped, hata nasikia inaniuma kweli hiyo video nimeona hapo. Pigia wewe mume wako, mwelezee nimeona hii na hii inaendelea na niko na hiki kiasi cha pesa ambacho nataka kukusaidia. Hawezi kataa.
Na mimi niko hapa ninamwambia Senior Dave, akufanya kwa dhiki ndiye rafiki. Na kiukweli ukiweza pata mwanamke mwenye anaweza akakaa kando hivyo peke yake na akajituma akaweza kufanya hayo mambo yote ambayo amefanya, usidanganywe. Huyo ni mwanamke hard working, ni mwanamke mwenye anaweza akapanga, na ni mwanamke mwenye ako na vision ya kile chenye anakifanya. Maana mwingine angetoka hapo akisema sasa maisha yashaenda, yashaharibika, sijui kumeenda, kumekaa, kumefanya nini, akawa amejirusharusha hapo, upate mtu ameenda sasa kusema wacha atafute mtu yeyote, hata ngoko wangore akamuoe, waendelee na maisha. Kisha na maana amelose focus. Lakini huyu ni mtu mwenye ameamua akasema hapana, despite the challenges ambazo zimenipata, akarudi nyumbani. Nasikia anafuga a pig, inaitwa pig. Ni pig ile kitu ya inaitwaje hii yenye inatengenezwa pork, nyama ya nguruwe kwa Kiswahili, ndio nilikuwa natafuta hilo jina, nguruwe. Na kumbe nguruwe ni pesa mingi hivi inauzwa. Amesema ako na nguruwe na akiesauza hao nguruwe atapata pesa. Ni mwanamke ambaye amejituma huku nyumbani akiendelea kufuga nguruwe, huku kazi yake alikuwa ameweka ya saruni ikiendelea kuoperate, huku akiendelea kusanitize chenye aliachiwa. By the way, hata hii kazi ya YouTube alifunguliwa na Senior Dave na bado anaiendeleza mpaka wakati huu. Hata akiamua kumsaidia Senior Dave kiasi hicho, yani ni mkono tu amerudisha kwa kile chenye alifanyiwa. Yes, ni mkono amerudisha kwa Senior Dave kwa kile chenye aliweza kumfanyia. So my fans, mimi sina shida. Mimi nimekuja hapa sikuwa na mambo mingi sana, ila nimesema nimwambie Annita, that's a good idea, go on with that idea. Mimi niko nyuma yako, mimi niko nyuma yako katika hilo, mimi niko nyuma yako na ninakupongeza 110%. Yule mwenye ata complain aseme oh, sijui hii si mbaya, wewe comment hapa na utuambie ni kwa nini umesema si mzuri. Ukisema ni mbaya, comment na useme ni kwa nini, ili na sisi tujue. Manake sitataka mtu amefanya kitu kama hiyo. That is an effort somebody amefanya na ameamua kutoka ndani ya moyo wake bila kusukumwa, bila kushurutishwa na mtu yeyote, akasema anafanya. Alafu mtu mwingine akuje hapa aanze kurusha mdomo akisema oh, hii sijui si mzuri, itakuwa ni mbaya, sijui nini nini, kulienda kukakucha, na hakuna kitu wewe umeweza kufanya. Lazima utupatie evidence ni kwa nini umekataa, si vizuri Senior Dave asaidiwe. Either tu aachwe peke yake, Senior Dave aseme hapana, sitaki unisaidie. Hiyo tutanyamaza tu, maana ni yeye amesema hataki Annita amsaidie, lakini hajasema wewe mbona ukatae? Nashukuru mi nimeenda. Wewe kama uko na unaona ni mbaya, comment useme ni kwa nini ni mbaya. Mimi niko hapa, nimesema niko na nyuma ya Annita na msukuma 110% na namuombea Mungu mpaka ile siku yenye nikiona wamerudiana pamoja, kazi zisonge pamoja vizuri, prank siendelee. Hey. Hata mimi nitaenda kuoa. Wena wakati mwema.